Gigy Money, mambo vipi?
Mambo. Mambo poa.
Hongera kwa tuzo Best Video Vixen, au sio?
Asante, nashukuru Mungu.
Miongoni mwa video ulizofanya mwaka jana, mwaka huu pamoja na video ya Dully na Harmonize, sio? Kuna video ya Godzilla pia.
I get high.
Ilikuwa mwaka huu au mwaka jana? Mwaka huu mwanzoni mwanzoni, sio?
Mwaka huu.
Zingine zipi ambazo unazikumbuka haraka haraka ambazo umefanya?
Zipo nyingi lakini nahisi nyingi pia hazijatoka. Kuna Mwendo ya Jmo na
Ah, ya Songa inakuja humu.
Songa ya na Jmo inakuja.
Okay.
Kuna ya mwaka huu nimefanya video nyingi, I can say, nyingi sana.
Okay.
Na lakini nyingi pia mwaka jana mwishoni, kwa ukizijumlisha pia zimetoka mwaka huu nasema nawe.
Okay.
Umeelewa? Kwa nimefanya video nyingi mpaka kuzianza kuzihesabu siwezi kwa sababu naonekana kila siku.
Yeah. Kwa hiyo unastahili, umestahili kabisa kupata tuzo ya Best Video Vixen kwa CV hiyo.
Nastahili, yani mimi mwenyewe nilikuwa najua nastahili kwa sababu mpaka sasa hivi kwa wasichana ambao wameweza kustick kwenye video ni mimi.
Oh. Okay.
Umeelewa? Ni wengi wapo, walikuwepo, walikuwa na majina. Lakini hapa nilipofika mimi hawapo tena. Wameamua kufanya mambo mengine.
Okay.
Hawakuamini mziki, yani hawakuamini kama video vixen inalipa. Mimi nimeamini. Na imenilipa vitu vingi, a part of tuzo, a part of kila kitu.
Okay.
Imenisaidia vitu vingi.
Okay.
So I'm happy.
Okay.
Nimefurahi sana.
Okay. Sawa. Tufahamu kidogo Gigy. Jina lako huwaga ni nani jina lako kabisa la shule?
Jina langu la shule Zawadi.
Zawadi.
Gift Stanford.
Oh.
Yeah. Yani mimi ni Zawadi ambaye ni mtoto ambaye si ambaye unahisi kwamba nimezaliwa kila mtu alitegemea.
Okay. Okay.
Yani everyone alikuwa anahisi kwamba mtoto atazaliwa hivi, atazaliwa hivi. Kutokana tu na misukosuko aliyopata mama labda.
Okay.
Lakini mama alivyonizaa akaniita Zawadi, ambayo kwa upande wa baba ni Bupe kwa Kinyakyusa, ambaye shangazi yangu pia anaitwa Bupe.
Okay. Okay. So Zawadi katika familia yako umemtaja mama, mama ndo ambaye unaonekana umekuwa naye zaidi. Baba?
Yeah. No, I'm sorry, like babangu alinikataa tumboni. Yani ni maisha tu ambayo mtoto anaweza akapitia.
Okay. Okay.
Ni ujana ambayo mtoto anaweza akakataa mimba kama watu wanavyokataa sasa hivi kwenye maisha mengine. So na mimi nimepitia hayo, babangu alikataa mimba, mamangu akanilea mwenyewe, nimezaliwa, nimekua.
Okay.
You know, yani ameshafariki.
Kwa hiyo humjui babako kabisa? Oh, pole. Sawa. Lakini uliwahi kumuona sura nini?
Kosi akiwa amefariki.
Oh, lakini katika maisha akiwa hai hukuwahi kumuona.
Hata kama nilimuona sikuwa najua ndo huyu na hakunionyesha kama ni yeye.
Okay. Okay.
Sijawahi kumuona hivi nikiwa na akili yangu timamu kwamba huyu ni babangu, yani nikakaa nikaenjoy, nikasema na mimi niko na baba, no.
Okay. Okay.
Lakini sana sana nilikuja kumuona siku ambayo amefariki, nikamzika, yani nikajiona kama siko na bahati, sina bahati. Unajua nilikuwa naonaga baba ni kitu kikubwa.
Okay.
Ukiangalia ile kama shule hivi, vikao vikao watoto wote wanakuja na baba zao, sababu naamini mama ni mtu mwenye kazi nyingi za nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa inanikosti nakuja na dada, umeelewa? Dadangu mwenyewe haelewi. Kwa naona utu ana, yani kwa naona hata kikao ni huyo haelewi, ataenda kumwambia nini baba?
Okay.
Ataenda kumwambia nini mama?
Okay.
Yani kwa nilikuwa nahisi na mapungufu, lakini nikajiahidi kupata hela sababu nilikuwa naona maisha ya nyumbani. Sijatokea kwenye hali nzuri, yani watu wasinione sijui kujiita Gigy Money.
Okay. Yeah.
I'm rich person, no. Kwa hiyo nahisi ni vitu vingi vimefanya mimi kuwa hivi.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo bado unaishi na mama yako ama sasa hivi unajitegemea mwenyewe?
Nimepanga nyumba, nimepanga nyumba ya.
Uko mwenyewe? Okay, nice, nice, nice. So maisha yako yalikuwaje? Kwa namna ambavyo Gigy Money anafahamika kwenye Instagram, wewe una maisha fulani ya utata sana, controversial kwa vile unavyoongea maisha yako yalivyo na nini.
Yeah.
Unahisi nini kimekufanya Gigy uishi maisha hayo controversial? Ni kwa sababu labda baba hakuwepo na kupata malezi kiasi ya baba, mama alikupa uhuru sana wa kufanya chochote unachojisikia ukiwa katika mdogo.
Okay. That's not true. Honestly ni kwamba Tanzania ndo nchi inaongoza kuwa na single mothers. Yaani wanawake ambao wanalea watoto wao wenyewe. Ni nchi ambayo inaongoza Afrika.
Okay.
Naweza nikaongea kwa confidence.
Okay.
Wanaume wamekuwa hawaamini kitu mimba.
Okay.
Umenielewa? Pia ni kwamba mamangu alivyonielezea tu story ya kuhusu babangu, yani zile zote drama, kwamba nishakupeleka akakukataa. So nikaona mimi sina umuhimu. Yani nikawa nachukuliaga these guys are hawezi kunifanya chochote. Yani mwanaume ni mtu ambaye you know, sababu mimi ashaweza kunikataa na hakujua mimi nitakuwa nani kesho, wala mimi mwenyewe nilikuwa sijui nitakuwa nani, lakini nilikuwa najaribu kumsumbua sana mama, namtaka baba.
Okay. Yeah.
Siku aloni, yani nilikuwa darasa la 7, nilikuwa mdogo, lakini nilielewa mpaka leo sisahau.
Okay.
Aliniambia, sikiza nikwambie mtoto, nimechoka. Babako alikukataa tumboni na sijui, yani aliongea honestly things ambazo nikasema haina haja tena mimi kumuulizia baba tangu siku hiyo.
Okay.
Sikumuulizia wala hata akiniambia sijui ndugu zako wanakutaka upande wa baba sijui, nikamwambia mimi siendi.
Okay.
Unanielewa? Yani kwa nikawa sina mapenzi nao tena.
Mm.
Ikaja tena nikaanza kujihisi naweza kufanya kitu fulani, nikaingiza hela kwa sababu nilikuwa naona mama yangu anahangaika. Biashara ndogo ndogo, anajituma, ni mama ambaye alikuwa anatulea sisi watoto wake wote mwenyewe, na tuko wanne mpaka sasa hivi tuko wanne na kila mtu na babake.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ni mimi ndo nilikuwa mtoto ambaye siko na baba sasa.
Oh.
Wenzangu wote ikifika likizo wanatoboa kwa wazazi wao, mimi nabaki na mama. Muda mwingine tunalala njaa na mama.
Mm.
Unajua kwa mimi ni mtoto ambaye nimekaa na mama muda mrefu.
Oh, oh. Okay.
Na ilikuwa mama yani namchefua, alikuwa anaona kama sio faida, babako amekukataa bado unaning'ang'ania, unajua zile hutaki kwenda kwenu, ila mimi nilikuwa naonyesha upendo, si kwamba niko kwenye akili yake kama anavyodhani namsumbua sijui nini. Kwa hiyo nilikuwa nampenda kupitiliza, nikawa natafuta hela. Yaani honestly nimecheza kamari nikiwa mdogo sana.
Okay.
Kama darasa la 3 la 4 hivi. Kwa nakula nilikuwa yani na kismart. Ni mtu alikuwa lazima nipe hela yake nikopeshe nicheze.
Mm.
Lakini nilikuwa hela yote naenda kumpa mama.
Mm.
Yote. Nilikuwa na akili ya karata sana. Mimi mpaka kesho sitaki kucheza kamari kwa sababu najua nitakula.
Oh,
Yaani I'm lucky person. Na nilikuwa napunda mpaka tunapigana na dadangu. Nacheza wenyewe na hela zote namaliza.
oh.
Tumeenda kumpa mama. Kwa hiyo tukajikuta maisha yamekuwa sasa naona marahisi, nimeanza kama kubadilika, unajua sina time na wanaume hela napata.
Mm.
Umeelewa? Sasa nikaona kama mama akaona mtoto anaenda kuharibikiwa, akawa anatukataza. Kapigwa sana kuacha kamari. Nikaona kumbe kosa kumpa hela, nikawa simpi. Umeelewa kwamba nikicheza kama sinampa hela simpi. Sasa hajui kama anacheza usicheze. Lakini bado nikaona haisaidii. Sasa nikawa naanza kupenda vitu vya bei, alafu hela nayo sisipati kwa kutumia gharama.
Mm. Yeah.
Ya, umeelewa?
Mm.
Nikaja nikaacha kwa sababu shule ilikuwa inanibana sana. Nikaja nikaanza sekondari, nikaanza tu mambo ya kupenda penda picha, you know, napenda sijui kuwa machipeni, nataka kuigiza, ama nimemuona msanii fulani nimemdakia. Najua kuigiza, unajua shobo.
Yeah.
Kina watu wakaona, yani nikwambia tu uliokutana nao kipindi hiko gift, so Gigy sasa. Sasa hivi kukutana na mimi naangalia like, so mlinikataa? Nawaka, you know, yani ile ulinikataa nawaka.
Okay.
I'm here.
Yeah.
Kwa hiyo kuna watu ambao nishajaribu kwa text hadi WhatsApp, naweza kuigiza nisaidie. Mtu unaona na amesoma lakini hajibu.
Mm. Oh, see.
Unajua zile dharau.
Yeah.
Kama okay, si tutakomeshana. Mimi nikajifyatuaga siku moja na Karisa. Karisa tukafanya photoshoot. Ilikuwa ni yeye alikuwa ni tangazo.
Yeah.
Yeye aliingiza hela kwa sababu nilikuwa sijui chochote.
Mm.
Baba yule siku yake akaninyambua nguo, mimi naogopa, na mimi mpole mpole tu. Gigy bwana tunapiga hizi model mbona ananionyesha kina Kim Kardashian. Sasa naambia wazungu mwenzangu, ananiambia utaweza. Tukafanya kweli photoshoot, baba ili click mpaka mimi nikawa naogopa. Unasemwa watu kwambiaje wewe utakuja kufa utauona moto. Naambia Kalista, watu wananiambia mimi nafuta picha. Ananiambia wewe nani alienda mbinguni akarudi?
Mm.
Piga chini, kila mtu ana mfuko wake wa dhambi. Sawa. Nikaanza kuseli, watu wananisema, nikawa naumia mpaka mwingine namjibu, tunaanza kubishana. Nikaona kumbe hawa wanapenda.
Mm.
Nikafanya ya pili. Fanya ya pili nikaona pia watu wanaanza kunitukana. Nikasema kwani mbona wao wa nje wanakaa lakini mbona watukani wanaheshimika? Nika Google hip hop model. Umeelewa anatakiwa aweje, vitu gani?
Ah.
Ah, nikajua maana hip hop model, nikasema wanizingui tena. Kwamba ina maana nikifanya hichi kitu kwa muda fulani kitakuja kutaniingizia hela nyingi.
Okay.
Kwamba nitapiga brand ya peke yangu kwa Bongo na nitakuwa mtu mwingine.
Mm.
How? Hip hop model anafanya brand za bra na nguo za ndani.
Yeah.
Hip hop model kama hip hop model. Hip hop model ana uwezo wa kuhost show yote na kuwa appearance kokote.
Okay.
Hip hop model yani ni mtu anayeshiriki kwenye kitu chochote na inamruhusu kufanya hata kazi radio.
Mm.
Nikasema let me be hip hop model yani. Ndio maana hata leo nimefika hapa.
Okay. Yeah.
Ni yani watu wajui tu Google inasaidia jamani. Mimi maisha yangu yametokea Google. So nika Google, yani ni mtu wa social.
Nice.
Niseme maisha yangu yamenisaidia huko media na yani social media hiyo alidharau, lakini mimi ni star huko.
Yeah.
Mimi kwenye TV huko unaniona nimekuona kama, lakini mtu Insta hawezi kumwambia Gigy mwenye Insta yake, umeelewa?
Yeah, I see. Okay.
Kwa hiyo ni nikaanza kupiga vya, lakini walikuwa wananielewa wachache sana. Yaani kama wamama, mimi nilikuwa na laana, nilikuwa napewa laana na wamama dunia nzima. Wakasema mimi kweli.
Eh.
Nikawa sipendi wanawake kabisa, mimi washikaji zangu wanaume.
Mm.
Nikitoka nikienda kwenye show wanaume nacheza nao, wanakuja, wananisupport, wanatunza, ila wanawake.
Mm.
Yaani maisha yangu yameanzia mbali, wanawake kusema mambo zenu wadada kimya.
Mm.
Oe vipi? Shwari. Unaweza kuona mfano wangu mimi wanaume. Nikaenda nao hivyo hivyo.
Okay.
Maisha yangu yameanzia mbali, lakini nilikuja kupata hopes kwa ambayo yani nikahisi kama maisha yangu yanakaribia kubadilika siku ambayo labda niseme nipokea simu saa ya kazi.
Mm.
Ambayo nafanya sasa hivi as a radio presenter. Ndio maisha yangu yalibadilika ya.
Oh, okay. Choice FM. Okay.
Yeah, Choice FM 102.5. Yaani ndio maisha yangu yalibadilika kuanzia pale kwa sababu ukimwongelea Gigy wa zamani nilikuwa msichana.
Oh, yeah.
Sio msichana tu Gigy kwa sababu Gigy Money, nilikuwa nafanya vitu vingi ambavyo sina limit, afu mimi ndo nategemewa nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo yani nilikuwa najihisi tayari na maisha yangu, nategemewa, yani nilikuwa najihisi sijui nimemaliza, kumbe bado kuna vitu vingi kwenye maisha.
Oh, oh, okay.
Kwa hiyo nilipokuja kupata kazi nimeanza kumeet na watu tofauti.
Mm.
Hata kuongea ile ikawa tofauti. Hakuna tena mwanangu, hakuna tena kupeana mikono hivi.
Yeah.
Ni hivi unakuta okay, life change.
I see.
Unakuta uvaaji wako kama uko unavaa vipensi muda wote, mchana unaingia kazini inabidi uvae at least suruali nini nini.
Yeah.
Sasa unakuta hata picha zile nyingine muda mwingine unahisi nimekutana na mheshimiwa fulani nimemsalimia, akaanza tu majina gani Insta, sijui akinifungua kuta chupi itakuwaje. Unaanza unavifuta futa vyote. Kwa hiyo unajikuta unaanza kubadilika kutokana na watu unaonana nao na mazingira unayoishi.
Yeah. Mm. Okay.
Sasa hivi mimi nimejikuta nimekuwa role model wao. Ukiingia Explorer Instagram watu wote wanavaa chupi.
Mm.
Wote, mpaka najiuliza mimi I have to do something else. Yani itabidi nifanye kitu kingine niwaachie hawa ambao nimeshakuwa inspiration kwao, nimewa inspire kufanya hivyo.
Yeah.
Sasa mimi nimetokea huko, niseme uongo, nimejulikana kwa ajili ya picha. Watu walikuwa wanaamini ni chizi huyu dada like hajielewi.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa najua nini nataka.
Yes, kwa sababu tafsiri ambayo wengi tulikuwa nayo kwa namna ambavyo tulikuwa tunakuona Gigy Money ni kwamba Gigy ni msichana ambaye amepinda, yani nyumbani amewashinda, yani haumwambii lolote na tafsiri hiyo ambayo tunaiona. Kwa hiyo sasa hivi maisha yako kidogo yamebadilika, tusitegemee tena picha za vichupi vile au nini, kwa sababu ya hiyo kazi ambayo unayo sasa hivi.
Okay. Sio kazi, hapana.
Mm. Mm.
Kila kitu kina muda wake. Ndio maana mtoto kuna muda unafika, unatambaa, unatembea.
Okay.
Ni stage ya maisha.
Mm.
Nilikuwa nafanya vile nikiwa na miaka 16 hadi sasa hivi na miaka 19 na miaka 3. Na hapo hapo nimepata vitu vingi.
Okay.
Nimetumia tumia ujanja, nimeimba.
Mm. Yeah.
Najulikana kama mwanamuziki sasa. Fanya fanya hivi mara video vixen na nina tuzo hii hapa.
Mm.
Kwa nini sifanye hivi vitu tukamtafuta Gigy Money wa pili wa hayo Machupi Entertainment? Umeelewa? Kwa nini sifungue hata kitu nikawa nawasaidia hao ambao wanatamani? Kwa sababu I believe yani Tanzania can be Tanzamerican.
Mm. Okay.
Umeelewa? Sisi wote binadamu.
Mm.
So kwa nini nisiache au ni sio kuacha, unaweza ukapunguza au sio kupunguza, ukawa unaingiza hela ndo unafanya.
Mm. Punguza. Yeah.
Sio kwamba tu unapiga kama zamani najisikia nimtafute tena Mingo uko wapi twende tuna photoshoot leo.
Oh. Yeah.
No, ama maisha yanakuwa yamepita.
Mm. Mm. Okay.
Unakuwa sasa kama na mikataba sasa hivi, ndio maana hata kuna picha nimefuta picha zangu zote Instagram. Ila kuna baadhi nimeacha ambazo nimelipwa na Cassandra.
Ah, okay. Una mkataba gani? Oh, ni nini Cassandra?
Umeelewa? Ni underwear na bra.
Oh, okay. Yeah, wako hapa hapa.
Umeelewa? Wako Tanzania ila ni mikaribia mikoa yote niseme.
Sawa. Mm. Okay. Okay.
Wako Arusha, wako Dar, wako Mwanza na maduka, yani posta sehemu nyingi nyingi, ni brand kubwa.
Mm. Okay.
Kwa ndo nafanya nao kazi hiyo, natangaza nguo zao za ndani. Lakini sio kama ni mimi nimemwambia, sio mimi tu, kuna mamudo wengine wanahitajika. Sasa mimi ukiniangalia mimi I'm not kwamba ni mwembamba au mnene.
Mm. Yeah.
Kuna wanene, kuna wembamba, kila mtu ana nafasi yake. Huwezi kusema eti kwa kuwa mimi ndo nimeanzisha kuvaa hivyo eti nisimruhusu msichana mwingine avae.
Mm.
Tusiweke tu ushindani.
Okay.
Unanielewa? Sitaki tu ushindani. Ukiniletea ushindani na kumaliza. Utakiki Insta wiki ya pili uonekane.
Mm.
Sababu nitaenda kukufanyia photoshoot ya milioni, hiyo yako ya 200,000 utajikuta yani umeelewa? Kwa hiyo ni napenda mtu ambaye anafanya na anaonyesha kwamba I'm inspired.
Okay.
Yani sio mtu ambaye anafanya afu nataka nionyeshe kwamba Gigy mimi mwenyewe naweza.
Mm. Okay.
No. Unavyoona wasichana wote wanavaa vinguo vyao vya beach wear sijui nini, wote wana DM I like you. Mimi naambia kabisa da, hiyo picha kali sema ungepigia sehemu fulani ingetisha. Ni kweli na kweli akienda anatisha.
Mm.
So kuna vitu siwezi kufanya ila naweza kumwambia mtu afanye. Kwa ndo stage nilofikia sasa hivi, lakini na vitu vingi nafanya, umenielewa?
Okay. Mm.
Nina vitu vingi mpaka imekuwa ushakunako kufanya vitu vyote.
Yeah.
Upige picha wewe, modo wewe, wewe video vixen, wewe huyo huyo sijui kitu gani.
Mm.
Unajikuta kwa watoto watakuwa wanakuwekea grudges, anatubania, anatubania. Sababu ukimwongelea Gigy sasa hivi kila mtu msanii wa kike ataona Gigy ndo anambania. Video vixen anayekuja Gigy ndo anambania. Huyo wa picha Insta anaona Gigy ndo anifanya mimi nisitoke. Kwa hiyo unajiwekea grudges na wasichana wanaokuja kwa sababu ndogo. Watakao kupenda ambao hawawezi kufanya kitu unachokifanya ila wanaotamani wanaishia kukuchukia.
Mm. Okay.
Ndio hicho nilichokigundua.
Sawa sawa. Kwa hiyo kazi ambayo unaifanya Gigy ina tafsiri yake ingine ni kwamba Gigy Money ni mtu ambaye ana tuseme nini, ni mtu ambaye ana uhusiano na wanaume wengi sana, unajua eh?
Tafsiri ile kuona vile vichupi ambavyo wamevivaa. Tafsiri yake vile vile ni kwamba labda ni mwanamke ambaye anavunja ndoa za watu na vitu kama hivyo. Gigy huyu ndivyo maisha yako alikuwa ama ni tafsiri ambayo tulikuwa tunaiona tu nje kwa picha ambazo ulikuwa unapiga?
Nilikuwa hivyo zamani, zamani utoto.
Ulikuwa hivyo. Okay. Mm.
Unajua sio utoto na sio kuvunja ndoa za watu au kuwa unakuwa una watu wanaokutaka wengi afu huwezi kuwakataa, unajua ile.
Mm. Okay, wana pesa wengine nini?
Kwa hiyo unajikuta tu unanipenda, basi nataka hiki, nataka hiki, mtu anaishia kutuma haja hata kukuona, unajua ile. Na kuona lini mama, na kuona lini, sorry to them, najua wengi sana mpo, lakini si kwamba nilikuwa namaanisha vibaya, nilikuwa natamani wachoke ili watulie kama sasa hivi.
Ah. Okay.
Wakiwa wanamaanisha huyu msichana sivyo tunavyomfikiria, kwamba rahisi kumuona tu, rahisi kumpata.
Mm. Okay. Yeah.
Wanahesabika waliowahi kushiriki mapenzi na mimi.
Mm. Oh.
Nasemaga sipendi kutaja idadi kwa sababu ukisema wachache utaambiwa wataje.
Yeah. Yeah.
Ukisema sikumbuki hakuna mtu atakwambia ni wangapi tena.
Mm. Mm.
Kwa ndio maana nafanyaga hivyo, lakini sipendagi maisha yangu mengine yani yawe tena yeye ndio kila kitu na Gigy hadi nimepumua tena watu wamejua.
Yeah. Mm.
Na private, afu kuna maisha mengine mtayajua.
Okay. Au sio?
Haya mtayajua.
Ni pesa gani kubwa ama ni kitu gani cha thamani ambacho mwanaume anakupenda amewahi kukuambia atakupa ama ameshawahi kukupa?
Ndoa na mtoto.
Ndoa. Achana na hizo, namaanisha mali ya kushikika, pesa ama yeah.
Yaani mali ya kushikika, mwanaume ananipenda. Maisha yangu ya zamani au sasa hivi?
Yani ile katika ile piki ya juu kabisa, mwanaume gani ambaye amesha kukuahidi kukupa kitu fulani kikubwa ama amewahi kukupa katika maisha yako yote ambacho kina thamani zaidi? Like ni kuna mtu alinipa cheki ya milioni 200, yani something like that.
Okay. Sijai kupewa milioni 200 wala nini. Usiongee uongo, sijawahi, maana naomba siku hizo kuonga milioni 200 sijamuona. Nishai kupewa gari, nyumba, yani nishai kumiliki vitu vingi vizuri.
Okay, yeah, okay, yeah.
Umeelewa? Na mwanaume ambaye alinipenda, ila marafiki, ujana, kula bata kuliniponza, nikajikuta vyote nimepoteza.
Mm. Yeah. Oh,
Kwani siwezi kusahau yale maisha. Ndio maana hata nimejifunza vitu vingi.
oh.
Naweza kusettle sasa hivi nitafute vya kwangu.
Ulipoteza nini cha thamani kwa pesa, kwa kula bata?
Nipoteza kila kitu. Mpenzi, nipoteza hizo pesa za huyo mtu, nikapoteza, yani nimepoteza maisha yangu yote, yani nikajikuta nimebadilika.
Oh, okay.
Sababu nilikuwa hata nyumbani tushabadilika, tushatoboa. So mwanaume ananipenda, amenisaidia, lakini mimi nikajikuta napendwa sana.
Oh, oh. Ulimfanyaje?
Kwa madai yake yeye ya kuachana, anasema mimi kwamba alisafiri nikaingiza mwanaume, lakini aliambiwa na rafiki yangu, lakini which is not true.
Okay, okay.
Mimi nilikuwa napenda sana kutoka na mziki na bata na kujulikana, lakini sio kumcheat.
Mm, okay.
Kwa aliamini anavyoamini na mimi nikaamua mimi ni jeuri yani.
Mm.
Ukinisema poa poa, fresh.
Ukakaza nawe.
Kakaza, yani ndo naloa kiume, I told you before. Yani naonaga sawa nenda poa.
Okay.
Kwani nini? Lakini kuna sababu yani sikuwa pia nampenda sana kama hela zake nilivyokuwa nazipenda.
Yeah. Oh. Ulikuwa unampenda zaidi kwa vile alivyokuwa navyo.
We, hela, yani kwenye hela.
Kama pesa alikuwa nayo.
Alikuwa na mapenzi nilikuwa napenda, lakini hakuwa na muonekano ambao nilikuwa nautaka.
Okay. Wewe unataka mtu aina gani?
Smart.
Smart guy.
Handsome.
Okay. Kama nani hivi yani, kama tupe picha.
Kama moja.
Ndio nani moja?
Kama mume wangu yani.
Mtu Ah, okay. Moja ndio nani?
My boyfriend, mwanaume ninayempenda kushinda kitu chochote.
Your boyfriend. Yupi huyo? Anaishi wapi?
Anaishi Mbezi, tunaishi Mbezi.
Mm.
Tunafanya kazi pamoja, kipindi kimoja.
Oh, okay.
Yeah.
Ah, okay. Sawa sawa. Kwa hiyo huyo ndio mume wako mtarajiwa.
Yeah, yani labda hata hiyo gari nilomiliki yani haina thamani.